Kuna watu wenu kutoka Amerika, kutoka wapi, marafiki zenu wataka kuwaona, wakija watawatembelea, sawa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Kwa wale ambao walikuwa waitaka picha kamili ya mayatima wetu wa markazi hii ya Ikhlas iliyoko katika eneo la Mshomoroni, basi nimependa kuwaangazia baadhi ya mambo mazuri ambayo wameyapata mayatima hawa kupitia markaz kama hii. Na jambo la kwanza ningependa tu ni muombe kijana wetu huyu atuambie majina yake, ambaye ndio amesimama mbele yangu, majina yake kamili, na je, unasoma markazi hii masomo ya dini, na je, shule umepelekwa kusoma au kwa hapa wasomeshwa masomo ya dini peke yake? Na mwisho nitakuomba utusomee matayasara Qur'ani, yani aya mbili tatu, ili tupate kupumbaa na kisomo cha Qur'ani, sawa? Au utatuambia majina yako, alafu una miaka mingapi kwanza uje hapa, na je unasoma hapa, unasomeshwa upande wa madrasa, shule ushapelekwa? Ikiwa hujapelekwa tukupeleke sisi, maanake pia ni muhimu kwa upande wa shule.
Kwa majina naitwa Hassan Khalid kutoka Markaz Ikhlas. Kwanza nije hapa na miaka 4, nimepelekwa shule, niko katika darasa la 5, madrasa niko katika faslu thalith. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Inna haula'i yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na baddalna amthalahum tabdila.
Barakallahu fik. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kila siku unasema kwamba ni vyema sisi tuwashikilie mayatima kwa upande wa chakula, upande wa mavazi, upande wa maskani. Na hii ndio picha inayomjilia mtu. Ukitaja yatima atakusaidiwa, basi utafikiria maskan, chakula, nguo. Lakini ni muhimu zaidi baada ya kupewa vitu vyote hivyo, kupewa elimu ya dini na elimu ya sekula, elimu ambayo kwamba imefungamana na ibada yake, kuijua ibada yake. Huyu yatima pia naye atakiwa amjue mtumi wake, aijue Qur'ani yake, aijue dini yake. Lakini pia na kwa upande wa pili wa kutafuta maisha, leo huwezi kupata kazi ya kisawasawa ya senti ni mpaka umesoma. Hata kazi ya kufagia leo ukienda manispali kule waambiwa unao shahada ya form 4. Kwa hivyo ni lazima mayatima wetu pia tuwape elimu ya upande huu ili kesho aweze kujisaidia yeye na kusaidia wengine. Kwa hivyo nimefurahi sana kuipata picha kama hii katika markazi kama hii, na kama alivyosema ni kuwa kwa upande wa shule yuko klasi ya 5. Basi Mwenyezi Mungu awafikie hawa watoto wetu na wasimamizi wao, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, na nyinyi mtakao kushiriki kuzidi kuipa nguvu hii markaz, watoto wazidi kupata elimu, wazidi kupata masomo, Mwenyezi Mungu atawajaze khairi. Na hapa
Kwa majina naitwa Malka Hussein. Shule niko katika darasa la 6 na madrasa niko darasa la 4.
una miaka mingapi kwanza uje hapa?
Miaka yake jiona amejiona uko hapa tu.
Toka udogoni.
Tangu.
Namuuliza una miaka mingapi uko hapa, amesahau. Bimaana kuna baadhi au wengi wao hapa wameletwa hapa wakiwa ni wadogo, hawakumbuki, yani hawakumbuki wamekuja. Utatusomea nini wewe katika masomo madrasa au kama ni skuli, chochote ambacho kwamba wakijua?
Nitasoma madatun nahwi
Tayeb.
haula mafaili lkhamsa. Fama hiya mafailu lkhamsa? Hiya maf'ulun bihi wa huwa ma yaqa'u alayhi fi'lu lfa'il wala yakunu lmaf'ul illa mansuban wan nasbu huwa alfathatu au naibuha nahu darabtu zaidan.
Darabtu fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukun arid watta'u dhamirul mutakallimi fa'ilun. Zaidan maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Wa maf'ulun fihi wa huwa dharfu zamani wa dharfu makani wa yunsabani. Nahu
Nitakukatiliza, nataka tu uendelee tu kumaliza tu hayo mafaili khamsa. Tayari nishaipata picha, mashallah. Mimi nimeona ngaa atakuja tu ataje ile mafaili khamsa peke yake hivi, lakini ametajia ya kwanza na ufafanuzi wake na mifano yake, na tayari ashatupa picha kuwa hawakusomeshwa nyimbo. Kwa hivyo nitajie, umeniambia maf'ulul awwal maf'ulun bihi maf'ulun fihi, alafu maliza mpaka mwisho. Naam. Au anza tena maf'ulun bihi maf'ulun fihi, kisha
maf'ulun bihi maf'ulun fihi maf'ulun ma'ahu maf'ulun min ajlihi maf'ulun mutlaq ama masdar.
kama ulivyosikia, najua wako baadhi yenu mutakasirika, hususan katika wale wasomi, mbona umemkatiliza sasa, alikuwa ashuka vizuri kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo alhamdulillah, msichana wetu huyu ametuambia kwa sisi ambao kwamba hatukusoma nahu ya kwamba mafaili wako watano: mafuulun bihi, mafuulun fihi, mafuulun maahu, mafuulun min ajlihi, mafuulun mutlaq. Mafuulun mutlaq mfano kama upi? Darabtu darban, qara'atu qira'atan, sio? Mashallah, waturegesha madrasa, mashallah, wasomeshwa. Manake ukitaka kujua kwa madrasa yasomesha, angalia ile masomo ya kutumia akili. Kuna masomo ya kutafsiri tu kama sera, hadithi, tafsiri ya Qur'ani, lakini masomo ya kutumia akili na kina balagha, usul fiqh, ukienda kwenye sarfa, nahwu, haya ni masomo ya akili, si tafsiri peke yake. Hai tafsiri haitoshi, ni mpaka ufasiri na kufahamu. Sasa mimi nawaambia kwa hapa watoto mashallah, mayatima hawa wanasomesha. Haya, tuambie wewe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nuru Abubakar, niko hapa miaka 13 na nilikuja nikiwa shule nikiwa baby class na mpaka sasa niko form 4 na madrasa nimekuja nikaanza hapa kuanzia raudha mpaka sadis. Sasa nangoja malize form 4 ndo niendelee kwa sababu sasa nimemaliza sadis.
Na umepata nini, grade ngapi ulipokuwa?
Class 8 nilipata 332. Nikasaidiwa nikapelekwa shule. Sasa nimeendelea mpaka nimefika darasa la 4 Concordia Secondary School iko Vikwatani.
Utapenda kutusomea nini katika upande wa madrasa ama skuli? Kidogo madrasa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Haya ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni neema iloe au ni neema iloje? Au ni neema iloje? Msichana kama huyu akwambia yuko form 4 na alhamdulillah namba ambazo kwamba aliopata ni namba nzuri, lakini pia kwa upande wa madrasa alhamdulillah anaisoma Qur'ani kwa moyo vizuri. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, wako baadhi ya watoto ambao si mayatima na mababa zao na mama zao na hawataki kusoma na wazazi hawawasimamii watoto hao kusoma. Sasa hawa wazazi wao hawako, lakini alhamdulillah wamesoma. Ni kuonesha kwa hapa kuna kazi kubwa yafanyika. Tungeliendelea na watoto wengine hawa na wengine kama tulivyosema wametoka kwenda kuswali na basi na imani tutatosheka na haya. Ama utakusoma
Kwa majina naitwa Shakila Abdallah, nina miaka 16. Nilikuja tokea nikiwa na miaka 2 na sasa niko grade ya 8.
uko
Grade ya 8.
Aweza kutusomea chochote, hadithi, yani sera, chochote, fiqh. Hasa tukisoma fiqh kwa meifuata kwa uzuri zaidi, masala tahara wudu.
Kama sera kama nini, soma ile iko mbele yako.
Au ile hapo kwamba iko mbele yako.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, anfik, toa, unfik alaika, utapewa juu yake.
Allahu akbar, mashallah. Basi tungeliendelea, mambo ni kama hayo. Alhamdulillah, ni watoto ambao kwamba wana miaka mingi wako hapa. Yule kwambia ameletwa hapa akiwa na miaka 2, na alhamdulillah umri wake hakupoteza hapa.
Baby class.
Leo ameweza kutuambia kwa yuko wapi? Yuko form 4
Kwa tano.
Huyu ameletwa miaka 2, mamake amekufa, ndo akaletwa na babake akiwa na miaka 2.
Vikwatani. Naam. Oh.
Fika miaka 4 babake akafa.
Tuambiwa msichana wetu huyu Shakila aliletwa hapa na baba yake, mamake amekufa akiwa na miaka 2. Alipofika miaka 4 babake pia akafariki, lakini alhamdulillah hajijutii huyu kumkosa babake wala mamake, kwa sababu kile kile ambacho ilikuwa apewe na babake apewe na mamake, ambao ni elimu, mbali na chakula, mavazi na maskani hii ambayo ni elimu, alhamdulillah amepewa. Kwa hivyo nina imani hawezi kujuta. Kwa hivyo tuipongeza markaz kama hii, na ni kama nilivyo tangulia kusema kwamba wakati umeenda, na tukisema tuwafuate watoto wote hawa tuwasikize mambo yao, na wengine wakiingia kutoka msikitini itakuwa muda ni mrefu na kuna shughuli nyingi zingine tutakwenda kuzitekeleza. Basi tutakomea hapa. Almuhimu ni kuwa tujaribuni mandugu zetu mlioko vipembe vya ulimwengu, unganeni na sisi ili tuweze kuienua markazi kama hii kijengo na kielimu na kitabia. Jengo liwe zuri na vifaa vyake, magodoro, vitanda, kila kitu, lakini pia tuienue markazi hii kielimu, waendelee watoto wetu kuzidi kupata elimu wa akhlaqia na kitabia pia, tabia zao ziwe mzuri. Kwa upande wa tabia hawakujielezea tabia zetu vipi, lakini tumeziona tabia zao alhamdulillah. Ni watoto watulivu, ni watoto hawana fujo, ni watoto wana adabu zao, heshima zao, hijab, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale ambao walikuwa wanipigia simu wataka kujua, wataka picha halisi ya markazi kama hii, wawaone mayatima, hatukuweza kuwaonesha wote, lakini ni 30, hawa ni baadhi yao na mambo yao ni hayo mliyasikia. Alhamdulillah, wanasoma hapa, wanasoma upande wa dini na wanasoma upande wa secular, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nakwambia twaomba utuombee washing machine ile ambayo yakausha kabisa, kwa sababu hatuna mahali pa kuanika hivi, mvua ikinyesha sisi huwa tunakaa na wanasoma wataka kufua uniform.
Naam. Naam. Haya. Inshallah. Inshallah. Leo. Inshallah. Na kwa upande mwingine, baada ya kuwakamilishia katika upande wa jengo na upande wa vitanda, magodoro, nguo, basi pia kwa wale ambao watakufanikiwa kuwa na neema ya senti, basi pia tusisahau kuwanunulia
Machine.
washing
Washing machine.
machine. Tusisahau kuwanunulia washing machine kwa sababu ni lazima nguo zao wazifue hawa, lakini pia ni nyingi nguo zenyewe. Basi wakiwa na washing machine, wanasema wao wameomba, itakuwa ni bora wenyewe, watakuwa wakifua nguo zao na hapo hapo kikausha, kwa sababu kama siku nyingine kama hivi sasa weather yabadilika, ni mvua, sasa inakuwa jump ya mahali pa kuanika, waona vile kulivyo, basi inakuwa sasa tukiwapatia hiyo, na si hiyo tu, chochote ambacho kwamba ulichonacho waona hukitumii, kilete kwenye markazi hii na markazi nyingine, kwa sababu hawa mategemezi yao baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu ni nyinyi, kwa sababu wazazi wao washaenda mbele za haki. Kwa hivyo ukisema mimi nina kitu hiki sikihitaji, mfano ni chochote, una mashine hata kama ya kupikia pia ya kunini, ukiwaletea utakuwa hukupoteza. Sisi tumezoea kuwanulia mabinti wetu, watoto wetu wa kiume, hawa hawana mababa mamama wa kuwafanyizia hayo, ni sisi.
Kwa hivyo ukiwa na chochote baada ya lishakamilika jengo na hayo pia tuwafanyieni inshallah, wasijione kuwa wanyonge, wasijione kuwa wako peke yao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran jamani,
Afwan, tutaonana kesho basi.
Wache, wache.
jazakumullah.
Amin, amin.
Lela, bye, nataka kuzungumza. Hadithi, sera, hesabu, imlai. Haya. Bye. Taonana eh?
Tawasiliana kesho kama saa 4 saa 4.
Insha.
Sawa?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.